Rahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi katika kikao chetu ambaye tuliwacha siku ile ambayo ilikuwa imepita. Wakati tulipokuwa hapa ikawa mvua ni nyingi, na leo tumeweza kurudi hii pahali, na kawaida yetu huwa tunapenda sana kuulizwa maswali, na pia naona watu wa maswali already wameshaingia, wameshatuona kwa umbali, wameshakuja. Kwa hivyo tunatarajia maswali yawe mengi. Kwa hivyo nafikiri wacha tuanze na ndugu yangu wa kwanza ambaye namuona hapa amesimama. Kwanza tuambie jina lako, unaitwa nani?
Thomas Simiyu. Simiyu.
Thomas Simiyu, asante sana. Na mimi naitwa Hassan. Mimi ni Muislamu, sijui wewe.
Mimi Mkristo.
Mkristo, asante sana, karibu. Leo nataka kutuuliza swali gani?
Na swali moja. Hili swali linakuja mkiwa kwa ile harakati ya kufunga.
Ndio.
Kuna uwezekano kuogelea ama kuswim kwenye damu?
Anauliza mambo ya wakati sisi tumefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna ile kuogelea ama kuswim katika damu, katika hizi mapipa ya maji. Nafikiri ile kitu muhimu hapo kwanza ni maji isiingie kwa kuswim. Unaweza ukaswim, bora maji isiingie, ingie ndani, ingie kwa tumbo. Hiyo ndio kitu ambayo inaangaliwa sana. Lakini kama maji hawezi ikaingia kwa tumbo, maji itakuwa tu unaoga tu na maji imo, basi hakuna ubaya. Bora tu maji isiingie ndani. Yani utakuwa umevunja saumu yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Hiyo ni swali la kwanza. Una swali lingine la pili?
Hamna.
Asante sana. Wacha nimuulize huyu kwanza. Njoo hapa brother yangu. Na wewe majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Simon Elijah Mutia Mutua.
Mutua, Elijah Mutua. Karibu sana. Mimi ni Muislamu Elijah. Na wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana.
Swali langu,
Swali lako gani?
tunapoangalia visa vya kale tunapata watu ambao walikuwa wanaabudu miungu kama vile miungu ya Baali na miungu mingine mingi. Sasa nyinyi nikiwa natembelea msikiti fulani katika barabara ambayo inajulikana kama Enterprise Road, niliona picha za kuna mwezi pale na imechorwa hivyo. Je, kwani nyinyi huabudu mwezi ama ni nini?
Kwanza sisi Waislamu hatuabudu mwezi. Ile alama ambazo unaona zimewekwa kwa msikiti, nyota na mwezi, sisi hatuabudu hayo, na Mwenyezi Mungu ametukataza katika Korani 41 aya 37. Hebu sikiza vile inasema.
Aya 41:37 Qurani. Safi kabisa, hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana,
Kwanza ukitaka kujua Mungu yuko ni usiku wakati unapolala, alafu ukiamka asubuhi. Hiyo ni uungu, ni uweza wake Mwenyezi Mungu.
Na jua na mwezi.
Na jua na mwezi.
Basi msilisujudie jua wala mwezi.
Kwanza Mungu anasema sisi Waislamu tusisujudu kwa jua wala nini?
Wala mwezi.
Wala mwezi.
Anafaa kusujudiwa ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu,
Haya, maliza.
Inamalizia na kusema, bali msujudieni Mwenyezi Mungu aliyeviumba, ikiwa nyinyi mnaabudu yeye, basi fanyeni hivi.
Unasikia? Tunaambiwa tusujudie nani?
yeye
Lakini si jua na nini?
na Mungu.
Na mwezi
Na mwezi. Hiyo ni alama tu watu wameweka, na ilianza wakati ya Ottoman Empire, lakini sio lazima uweke. Sio lazima.
kabisa.
Sio lazima.
Sawa sawa. Swali, tunapoangalia duniani tunapata watu wengine wanaenda wanapumzika siku ya Friday, wengine Saturday na wengine Sunday.
La pili.
Tukiwa na ushahidi wa kutosha katika Biblia kwamba siku ambayo Mwenyezi Mungu aliitakasa akaibariki na akaitenga ni siku ya Sabato. Je, nyinyi hamtambui Sabato ya Bwana ama mliamua nini?
Nafikiri nimekushika kakangu, ni kwa sababu umesema hapa kuna vitu vitatu. Kwanza ni mvua hiyo.
Ni mvua hiyo inakuja, kwa hivyo itabidi tusimame kidogo tuweze.
Tuna nyinyi polepole
James. Swali lako ni gani James?
Mtu akitaka kuwa Muislamu anafanya aje?
Mtu akitaka kuwa Muislamu ni kitu rahisi sana. Nafikiri Uislamu ndio dini iko rahisi sana. Mtu akitaka kuwa Muislamu. Ukitaka kuwa Muislamu ni kwanza ukubali Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Mungu moja. Na ukubali manabii wote ni walitumwa na Mwenyezi Mungu. Kuanzia Adam mpaka kufikia kwa Muhammad. Basi.
Sio kina Awori, sio kina Ezekiel.
Yani wale wenyewe manabii akina Daudi, Suleimani, Ibrahimu, Musa, ha wote wakubali. Yesu, Muhammad wakubali. Basi unakuwa Muislamu. Hiyo tu, haina mambo mengi.
Sawa.
Unataka kuwa?
Ningetaka kuwa lakini si saa hii.
Si saa hii kwa nini? Kuna kitu gani kinazuia? Nataka nijue hiyo kitu kinakuzuia ni nini. Usikue. Wewe niambie tu hiyo kitu kinazuia ni nini? Nitajaribu kuisort out. Labda kuna maswali kadhaa kadhaa ungetaka kuuliza.
Hakuna, sikuwa tayari. Lakini najua sasa sikuwa tayari, lakini tafuatilia tu.
Unajua, unaonaje ukienda kwa barabara ukakuta shilingi 1000 kwa barabara? Je, utaichukua hiyo shilingi 1000 ama utasema sio saa hii, nitachukua siku saa nyingine? Nitaenda home nifikirie nikuje nichukue hii dhao. Na umeona dhao na ulikuwa una kitu kwa mfuko, unaonaje?
Nitaichukua tu hapo hapo.
Basi hata hii chukua saa hii Uislamu saa hii. Hiyo ni uzima wa milele.
Maybe siku ingine.
Haya, wacha nisikie swali la huyu.
Okay. Hapo ni sawa?
Wacha nisikie swali lako.
Sijui kuna kitu yenye sijui mbona mnafunga. Hiyo ndio swali yenye sijui.
Sijui kwa nini tunafunga Waislamu sisi. Waislamu sisi tunafunga kwanza kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tufunge.
Sawa.
Na sisi sio wa kwanza kufunga. Kuna wale waliotangulia katika sisi, wale Waislamu wa mwanzo. Lakini kwanza wacha nianze na Uislamu. Mungu anasemaje kuhusu kufunga? Korani 2:183.
Qur'ani iko hapa. Sijui kama ndugu yetu alishai kuiona Qur'ani mbeleni hapo, sijui.
Umeshaiona Korani vile inakaa?
Hapana.
Hebu njoo karibu uangalie, hebu karibia uone.
Karibia hii
Hii ndio Korani hii, mnaambia kwa sijui ni ya majini nini, mnadanganywa tu, urongo tu. Hii ni lugha ya Kiarabu.
kabisa.
Hii ni lugha ya Kiarabu, alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Utapata imeandikwa lugha ya Kiarabu Kizungu, lugha ya Kiarabu Kikuyu, lugha ya Kiarabu Kijaluo, lugha ya Kiarabu Kihindi, lugha ya Kiarabu Kiamerika, lugha ya Kiarabu Kirasia, namna hiyo.
Jaluo.
Hivyo ni original. Hii ni original mantic yake. Yaani unajua kuna neno unaweza toa kwa ile lugha ulete kwa hii ikose kuingia hapa, unarudi hapa, unaangalia the original language.
Katika tafsiri.
Unaona? Sasa ndio hii. Unaambia kwa hata usishike, haibushika, uone kama utapatwa na jini.
Ndio hii. Tuone utafanyikiwa nini.
Si wanasemaga watu ukishika unashikwa na jini. Hiyo ni urongo. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa Korani inasemaje kuhusu kufunga?
Zinaitwa pauko pakawa. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Tumelazimishwa kufunga saumu, yani kufunga kama wale waliokuwa kabla yetu. Lakini sio kufunga kama ile tunaona kwa TV, sio hiyo. Hiyo nitaelezea hiyo Shakahola, sio hiyo. Yaani tumelazimishwa kufunga saumu, yani ndio unasikia Muislamu anasema mimi nimefunga niko saumu. Unaona? Sasa kufunga ile tunafunga, tunaambiwa tumelazimishwa kufunga kama waliokuwa kabla yetu. Waliokuwa kabla yetu ni wana wa Israeli. Kweli si kweli?
Kweli.
Wana wa Israeli nao walikuwa wanalazimishwa kufunga, na je, kufunga kwao kulikuwa vipi? Haya, hebu tusome kitabu cha Nehemia. Nehemia 2, Ezra 8:21.
Kitabu ni cha Ezra
Ezra 8:21. Unasemaje?
8:21. Kitabu ni cha Ezra. Haya, Ezra ako wapi mzee Kariuki? Siku mingi ndo huyu.
Ezra iko hapo, ndio huyo.
Tushamkamata. Ezra ngapi?
8:21.
8:21 ninayo hii hapa. Inasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava.
Unasemaje? Unasikia?
Huyu Ezra alikuwa ni kuhani wa wana wa Israeli. Anasema ndipo nikaamuru kufunga. Yaani ameamurisha watu wafunge. Kama vile Waislamu wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu, wanaambiwa tumelazimishwa kufunga kama waliokuwa kabla yetu wana wa Israeli. Na huyu Ezra naye anaamurisha wana wa Israeli. Kama vile tumeamrishwa na wao walikuwa wanaamrishwa hivyo. Endelea.
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu.
Unaona maneno yale yale tu ilikuwa ndani ya Korani yako, yani ukifunga unajinyenyekeza mbele ya nani? Lakini je, hii kufunga watu wanafunga kama ile ya Shakahola ama walikuwa wanafunga namna gani? Kwanza sio Waislamu tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, rongo kweli?
Kweli.
Kwa hivyo ikifika jioni inafaa tukule tu kama tumefunga, si ni kweli? Si ndio? Sasa wale wa zamani walikuwa wanafunga namna gani? Je, walikuwa wanafunga kama hawa tumeona kwa TV ama wanafunga kulingana na vile Mungu alikuwa amewaambia wao wanafunga? Kitabu cha Waamuzi 20:26. Tuangalie vile walikuwa wanafunga wana wa Israeli.
Waamuzi 20:26 ninayo hii hapa inasema 26, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Wakafanyaje? Kumbe wana wa Israeli zamani walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka nini?
Mpaka jioni.
Mpaka jioni. Na sisi Waislamu tukifunga tunafunga kuanzia asubuhi mpaka nini?
Jioni.
Lakini sio kufunga mpaka mtu anakufa, sawa?
Ya.
Kwa hivyo amri ya Biblia na amri ya Korani zinapelekana ya kwamba mtu akifunga afunge kuanzia asubuhi, jioni afanyaje?
Ale.
Ale chakula. Sio kufunga kama vile wale wachungaji wanafanya, wanaambia mtu afunge mpaka anakufa, mpaka mtoto mdogo anaambiwa ufunge. Watoto hawaruhusiwi kufunga katika dini. Katika Uislamu mtoto haruhusiwi kufunga, na mtu ambaye ni mgonjwa haruhusiwi kufunga, na mama ambaye ananyonyesha mtoto haruhusiwi kufunga, na mama ambaye ni mjamzito haruhusiwi kufunga, na mtu wote ambaye ni mgonjwa, na wale wazee kabisa, wale ambao kabisa wamezeeka kabisa, wale ambao hata hawawezi kustahimili kufunga hawaruhusiwi kufunga. Hivi mtu mzima ambaye akili yake iko timamu na afya zake ziko sawa ndio anaruhusiwa kufunga. Kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni, chukua chakula yako, weka sima yako, weka chakula yako, mchele yako, wera rua kabisa, ushibe kabisa. Hivyo ndivyo inakuwa katika Uislamu. Ndio wewe umesha
Hiyo kufunga. So tuseme umefunga umefika kama saa 5, njaa imekuweza sana. Tuseme unaweza pika chakula ule ama vipi? Huwezi.
Yaani katika Uislamu kama umefunga, hufai kula kitu. Hufai kula kitu, hufai kula kitu chochote. Na hivyo ndivyo kawaida ya kufunga. 3:1 kitabu cha Yona. Sikia hata Biblia inasemaje? Hufai kula kitu chochote. Hufai kula kitu chochote kama yani hufai kula kitu chochote hiyo siku. Kwa hiyo siku peke yake. Lakini sio hizi siku zingine. Ile yenyu ya kufunga yenyu hata mimi nimeshangaa. Hata wewe nyinyi mmeshangaa hata nyinyi.
Ya, tumeshangaa sana.
Kwa sababu shida yenu hamsomi vitabu. Kama mngekuwa mnasoma vitabu ungekuwa unajua. Kama leo si umejua.
Ya.
Mtu katika Biblia inasema ukitaka kufunga, ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Jioni.
Ikifika jioni ukule.
Ukule.
Sio ufunge mpaka ukufe. Hiyo hakuna katika vitabu. Hii ni watu wanadanganya watu, unadanganywa tu bure. Ah, sikia hapa. Yona 3:1.
Kitabu ni 3:1 inasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Ndio.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
Ndio.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Ndio.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
Ndio.
Naye akapiga mbio, akawatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema mwanadamu asionje kitu.
Ndio. Ndio. Unaona? Kwa hivyo hiyo siku moja umefunga kutoka asubuhi mpaka jioni, ufai kuonja nini?
Kitu.
Sasa mimi nikifunga kuanzia asubuhi na ninafungua jioni, nikikunywa maji nitakuwa ile nimevunja ile saumu yangu. Ndio naambiwa mwanadamu asionje nini?
Sionje
Ndio naona Biblia inasema mwanadamu asionje kitu. Kwa hivyo hufai kuonja kitu kama umefunga, unafaa ungojee mpaka jioni. Lakini hii kufunga mpaka mtu anakufa, hiyo hakuna katika kitabu chochote. Nafikiri leo umejua ya kwamba Biblia inafundisha ukifunga ufunge kuanzia asubuhi mpaka nini?
Jioni.
Jioni ukule ushibe kabisa. Lakini mambo ya kufunga sijui nini, na kuambia watoto wafunge, hata mtoto kama huyu utamwambia afunge nini? Kwa kusema kweli mtoto kama huyu ni kumuumiza, unamuumiza. Mtoto kama huyu hawezi funga kwa sababu hana hiyo nguvu za kustahimili mpaka jioni.
Hata hajui kufunga ni nini?
Hajui kufunga ni nini. Sasa hii ndio shida inatokea kwa watu. Tena sisi tunafungaga mwezi wa 9. Yaani ukisikia mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ni katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Hata wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi wa 9. 36:9 kitabu cha Yeremia.
Haya, Yeremia 36:9 inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, katika mwezi wa kenda.
Ndio. Ndio. Katika mwezi wa kenda ni ngapi?
Kenda.
Kenda ni ngapi?
Sijaisoma Biblia mimi.
Ndio hujaisoma, lakini kenda ni ngapi?
9.
Ni lugha ya Kibantu
9. Lugha kenda ni 9.
Mijikenda.
Na mwezi wa 9 uko na siku ngapi? Kenda, mwezi wa 9 uko na siku ngapi? Mwezi wa 9, Septemba ina siku ngapi? Septemba, mwezi wa Septemba una siku ngapi?
30, 30, 30.
Siku 30. Na sisi tunafunga siku ngapi?
30.
Na tunaona hapo Waisraeli walikuwa wanafunga mwezi wa 9.
Wa 9.
Na mwezi wa 9 una siku ngapi? 30.
30.
Kumbe hata hao walikuwa wanafunga siku 30.
30.
Sasa baada ya mambo haya yote ya kufunga, kuna sikukuu sisi huwa tunasherehekea. Unajua sikukuu ya Waislamu ile tunasherehekea wakati baada ya kufunga?
Sijui.
Inaitwa Eid al-Fitr. Eid, unajua sikiaga Eid?
Naisikia ya
Leo ni siku ya Idi.
Unasikia ile siku ya Eid, nimepiga kanzu yangu mzuri, nimeng'ara vizuri, bibi yako hivyo ameng'ara mzuri, watoto wameng'ara vizuri, mnaenda kusherehekea nini?
Bidi.
Eid. Tangu wewe uzaliwe na tangu wewe uanze kusoma vitabu hizi, umeshaiona Eid katika Biblia?
Hapana.
Ama unasherehekea sikukuu gani wewe?
Sikukuu.
Ni gani unasherehekea?
Si ya kawaida tu hii.
Gani hiyo?
inaitwaje hiyo kawaida?
Hiyo unasherehekea gani? Mimi kuna sikukuu yenu. Yenu inaitwaje?
Si inaitwa Christmas ama?
Oh, Christmas. Christmas. Tutakuja huko. Tumalizane na kwanza. Wewe, sisi tukimaliza tunasherehekea sikukuu inaitwa Idi. Sasa sikia hapa Biblia inasemaje? Najua nyinyi hamsomi. Na ndio nilikuambia ukitaka kusoma, hapana ngojea usomewe na mchungaji. Wewe chukua Biblia mwenyewe ujisomee. Kama mngekuwa mnajisomea Biblia, hamungepata matatizo kama haya inapatikana saa hii. Soma mwenyewe. Haya, 16:4 cha Kumbukumbu 14.
Kitabu ni cha
16:14.
haya 16:14 ninayo mwalimu wangu.
Hii ni Kumbukumbu la Taurati, kitabu cha Musa hizi, Ndio mnasema hivi.
Inasema hivi. Inasema nawe utafurahi katika Idi yako.
Nawe Musa anaambia wana wa Israeli watasherehekea sikukuu gani?
Siku yako.
Hebu angalia, nataka uone kabisa.
Hebu nikuonyeshe.
Nataka uone kabisa, nataka uangalie kabisa. Hamsomagi.
Nawe.
Wacha some mwenyewe. Hebu asome, anajua kusoma huyu.
Haya hapa 14.
Hebu soma. Soma hapa.
5 14.
14.
Aha.
Soma tu na sauti.
13.
Ya 14, 14.
14, 14 ndio hii hapa. Nawe utafurahi.
Utafurahi katika Idi yako.
Imeandikwa Idi, haijaandikwa Idi?
Idi.
Hebu spell hiyo ni jina. I
IDI.
D I.
Na Idi inasherekewa na watu gani?
Waislamu.
Waislamu
Na tunaipata katika kitabu gani?
hii Biblia.
Si ni Bible?
Na mbona kwenye Biblia
Mbona mchungaji hajai kuambia hata siku moja kuna Idi katika Biblia?
mbona msherekee hiyo Idi?
Sijai
16:14 Biblia ya Kiswahili
sikia.
Kumbukumbu la Torati.
King James Version ya 1952 imeandikwa Idi, utasherekea Idi. Na kitabu, hebu tuone kitabu cha Hosea 9:5. Bado imetajwa mara mbili katika Biblia Idi. Tena si mara mbili, mara kama 7 hivi.
Hiyo ndio uzuri ya Waislamu, yani tunaweka mambo bayana kabisa.
Kujeni mniulize swali yoyote mnataka. Yoyote tu na usiwe na wasiwasi. Niulize ya Kiislamu hata kama ni gani niulize, Soma hiyo.
Haya, inasema 9:5.
Inasemaje?
Mtafanya nini? Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Ndi. Hii ni Biblia inasema mtafanya nini katika mkutano wa siku ya sikukuu ya Idi?
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Na ndio naona sisi tunasherehekea nini?
Idi.
Na pia tunaipata katika kitabu gani?
Ya Biblia.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukisherehekea nini?
Idi.
Ukisherehekea Idi, watu wakiona ukienda Idi watajua wewe ni nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufundisha uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Allahu Akbar.
Kwa Muislamu bana.
Ndio hivyo, ndio hivyo wamwambiagwi. Sasa najua sisi hatufichagi vitu. Sisi hatuna hiyo kona kona ya kuficha vitu. Sisi tunasemaga ukweli. Ukweli kabisa, mtu aseme ukweli. Unasema uongea ukweli na itakuweka free, ama sivyo?
Ni kweli.
Uongo haisaidii. Hiyo ndio hivyo, hiyo hujaiambiwa. Sasa kuanzia leo umejua ukitaka kufunga Biblia inasema ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio Biblia imesema. Una swali? Haya, wacha sikie madada yetu anasemaje.
Nauliza hili swali. Mnasema kuna huyu Yesu sijui ni mtume. Tofauti ya Yesu na Muhammad ndio nini?
Oh, anasema sisi huwa tunasema Waislamu Yesu ni mtume. Na hiyo ni kweli. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alitumwa na Mungu kwa wana wa Israeli na amezaliwa na mama ambaye alikuwa ni mama mtakatifu, ambaye alikuwa ni Bikira Maria na alimzaa, na hakuna kitabu kingine ambayo kinasema Yesu ni mtakatifu kuliko Korani.
Yeah.
Korani ndio inasema hivi. Hebu sikiza Korani vile inasema kuhusu Yesu.
Haya.
Tuanze na 3:45.
Haya, 3:45.
Nataka usikize habari. Watu wanasemaga Waislamu hamjui Yesu, hamjui Yesu. Sikiza vile Korani yetu inasema.
Hapo hapo. Haya. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Kabisa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Sisi tunamuita Masihi Isa mwana wa Mariamu. Haya, malizia mpaka
mwenye heshima katika dunia na akhera,
sikia, inasema ni mwenye heshima hapa duniani na kule juu.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Yeye ako katika mstari wa mbele kwa Mwenyezi Mungu.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
Hapa tunaambiwa sasa, hapa ndio kwanza kuna tofauti na yenyu na sisi. Nyinyi mnasemaga muujiza wa kwanza ya Yesu alipozaliwa ni kutengeneza pombe, si ndio?
Mnyweso.
Hapana.
Si walisema Yesu alitengeneza pombe, haikuwa hata hiyo sio tamu, ikasemekana itengenezwe ingine kule Kana.
Kana ya
Alitengeneza mbinyu. Ilikuwa
Divai ni nini?
inaitwa mbinyu.
Mvinyo ndio divai. Divai ni nini? Ndio hiyo divai.
Alitengeneza na akwambia wanywe lakini wasilewe.
Hakuna pale alisema wasilewe. Walikunywa lakini divai ni pombe.
yeah.
Mimi bado hujanijibu swali langu.
Ndio naenda huko, ndio nakuja hapo.
Tofauti ya Yesu na mtume ule
Ndio ni Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi.
Ndio nakuja hapo sasa. Ndio nilikuwa nataka nikuonyeshe mambo yake. Soma 49 hapo.
49 inasema na Yesu atafanywa mtume kwa wana wa Israeli.
Kwanza tu Korani inasema Yesu atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Funga Korani sasa.
Nimefunga.
Fungua Biblia sasa. Ngoja kwanza swali lako utauliza tu.
Moja moja.
Moja moja tu. Watu tuongee dada zetu. Ladies first.
Ladies first.
Tunawapatia heshima hadi wametuzaa, kwa hivyo tunawapatia heshima sana.
Walisema dada zetu Biblia ninayo.
Biblia mko naye? Haya, 15:24 Mathayo.
Haya.
Korani imesema Yesu atakuwa mtume kwa wana wa Israeli. Je, Biblia inakubaliana hiyo maneno? Oya tuone, tuulize kitabu Mathayo 15:24.
Inasema akajibu akasema.
Yesu akajibu akasema, ama nianze hapa juu ndio uelewe vizuri.
Haya 21.
Wacha nianze juu kwa sababu waanza 21.
Haya inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndiyo. Naam.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndiyo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, Yesu anasema I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Amesema uongo kweli?
msema ukweli.
Na Korani nayo imesema ametumwa wapi?
Wa mtumwa wa wana wa Israeli.
Kwa hivyo Biblia na Korani zimekubaliana Yesu ametumwa kwa watu gani?
Watu wa Israeli.
Ametumwa kwa sisi wa Kenya?
Wana wa Israeli.
Wazungu wako hapo? Wa Europe hawako. Waafrika wako? Hawako. Watu wa kutoka Asia huko kwa Wahindi na Chinese hawako. Watu wa Australia hakuna. Watu wa Brazil, Maportugizi hakuna. Ametumwa purposely kwa wana wa Israeli. Ndio naona katika ufalme wake aliulizwa swali na Paulo, Petro. Petro alimuuliza swali. Sasa sisi 19:27 Mathayo.
Haya, 19
Aliulizwa swali. Swali hii, sikia swali la Petro vile aliuliza. Aliulizaje Petro?
Haya, 19:27 hii hapa. Inasema hivi. 19:27.
7 Mathayo.
Haya, inasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Hapa Petro anauliza Yesu, sasa tunashindaga na wewe tukihubiri Galilaya, tunaenda huko. Sasa ni faida gani tutapata kwako? Sasa anataka answer. Sasa anayekurudisha, anafaa kurudisha ni Yesu, si ni kweli? Haya.
Inazidi na kusema, Yesu akamwambia, amin nawaambia kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12.
Ndiyo. Ndiyo. Kule juu. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo hata siku ya mwisho Yesu anadili na kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
Wewe na mimi hatu?
Hatuko.
Hakuna Msomali hapo, hakuna Mwarabu, hakuna Muhindi, hakuna Mkikuyu. Kabila 12, 12.
Haya, 12, nimalize tu hapa. Mkiwahukumu kabila 12, 12 za Israeli.
Kumbe atakuwa siku ya mwisho akihukumu kabila 10 na ngapi?
12.
Hiyo kabila 12 anauliza ni akina nani? 7
7:4.
7 4 kitabu cha Ufunuo.
Haya, safi, ninayo.
12 wataja majina, unataka utaje majina tu.
Haya, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila ya Waisraeli, wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zabuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benjamini.
Ndiyo. Yuda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hiyo ni kabila ngapi?
12.
Wewe umo? Wewe uko wapi katika hiyo kabila 12?
Katika hao wana wamehesabiwa niko mmoja wao.
Wapi? Yako ni gani? Ni ya Gadi, ni ya Rubeni ama nani?
Nipeleke kwa huyo mtume wenu nisikie.
Haya, mtume wetu. Sasa mtume sasa anasemaje naye mtume Muhammad sasa? Anataka kusikia habari ya Muhammad. Kwanza Muhammad ni nani? Nimalizie hapo. Najua watu wengi hawajui Muhammad. Wanasemaga Muhammad, tunajua Muhammad yule ako na butchery pale. Na tunajua yule mwingine ako na wholesale pale. Ukimuuliza anakuambia hivyo. Lakini sikiza, tunaambiwa Muhammad ni nani? 34 40.
33.
Ama 40 na 33 40.
Yeah. Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Muhammad ndiyo. Tunaambiwa Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenyu. Yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho wa mitume. Kwa hivyo mitume wote unaona duniani wengi wao ni fake, si original. Sababu mnabii ana characteristics zake. Na nabii, kitu ya kwanza, hakuna nabii ambao walitumwa na Mungu wa ukweli hawaendagi shule. Walienda shule?
Hapana.
Hakuna nabii alienda shule. Ibrahimu hakuenda shule, Musa hakuenda shule, Yesu hakuenda shule na Muhammad hakuenda shule. Wote wanafundishwa na Mungu. Lakini ukiona nabii anaenda kufundishwa A B C D, huo sio nabii, huo ni fake.
Wote waliojaa duniani wote.
Hakuna fake.
Wewe acha.
Mtume Muhammad. Tumeona habari ya Yesu kwamba alizaliwa na Bikira Maria.
Ndio.
Mtume huyu alitoka wapi?
Sasa anauliza huyu mtume alitoka wapi Muhammad? Kwa sababu alizaliwa na Bikira Mariamu. Naomba Mwalimu Salim ukuje hapa na mimi nikuje hapo. Alafu tuangalie namna gani.
Kabisa.
Nielewa swali yake. Na mimi naitwa Salim kwanza, Muislamu. Swali yako ni gani haswa?
Anauliza hivi, kama tumeona mtume Yesu alizaliwa na Bikira Maria, mwana wa kipekee. Sasa Muhammad na yeye mwanzilisho wake ni upi?
Oh, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na mamake akiitwa Amina, babake anaitwa Abdullahi. Yeah.
Nimeshika.
Amezaliwa na baba na mama. Ila sasa Mtume Muhammad tofauti yake na Yesu, wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini sasa Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Hiyo ndio tofauti yake.
Hiyo ndio tofauti.
Hiyo ndio tofauti yake.
Sasa
Yaani ndio ametumwa kwako na akatumwa kwangu na ndio ametumwa kwa watu wote, watu weusi wote.
Kwa watu wa Shakahola wote.
Hata hao Washakahola wanauawa, ni jukumu yetu Waislamu kufika huko na kuwafikishia, kwa sababu nyote mko hapa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah.
Mtume anasema, anaambiwa asemeje? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. 21:107 Qur'ani, muonyeshe dada aone.
Aya 21.
Hakuna mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona sisi kama mimi ni Mkikuyu, lakini najua lugha ya Kiarabu kwa sababu Qur'ani imeteremka na Kiarabu. Naona eh? Lakini hakuna mchungaji hata mmoja anayejua lugha ya Yesu, hata salamu kwa lugha ya Yesu. Na nipata eh? Kwa nini? Kwa sababu hakutumwa kwenu, ametumwa kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ndio wanajua hiyo lugha, lakini sisi kwa sababu mtume ametumwa kwetu, ndio tunasoma na lugha ambayo Qur'ani imeteremka nayo, lugha ya Kiarabu piwa. Na cha ajabu ya Qur'ani, hata Mwarabu anayezungumza Kiarabu lazima aende madrasa asomeshwe kujua Qur'ani. Qur'ani ni tofauti na ile Kiarabu anaozungumza. 21:107 Qur'ani, haraka haraka.
Safi, nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Angalia hapa,
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Fafanuzi yake
Fafanuzi wake inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake na taifa lake tu.
sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu, kwa watu, kwa watu wote.
Naam. Basi huyu ndiye ametumwa kwenu sasa. Yaani wewe hauna mtume mwingine. Sasa unatembea, mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio mtume wako ametumwa. Na nipata vizuri eh? Na ngoja kwanza, kuna maneno ambao nimesikia jamaa hapa akirusha maneno anasema kumbe kwa sababu Ustadh Hassan amesema mitume waliotumwa na Mungu hawakuenda shule ya mtu. Walikuwa wanafunzwa na malaika anaitwa Jibril. Mitume walisoma, lakini walisoma chini ya malaika Jibril, hawakufunzwa na binadamu, kwa sababu mitume wote wanaambia watu wasome, lazima usome, lakini wao mitume walifunzwa na malaika Jibril. Kwa nini wakafunzwa na malaika Jibril? Kwa sababu lao mtume angefunzwa na binadamu kama yeye, watu wangesema haya maneno ni ya huyu binadamu aliyemfunza. Ndio wakafunzwa na malaika, elimu yao iko juu kuliko elimu ya binadamu.
Kwa kawaida.
Sio kwamba mitume hawakusoma, wamesoma chini ya malaika Jibril kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Napata vizuri, ndio wakawa madaktari wa madaktari, walimu wa walimu. Lakini ukisikia na mtu anakuambia ati usisome, usiende hospitali, huyo ni mtu wazimu. Kwa sababu hata sisi Waislamu, hata kabla ya hizi madaktari wajakuja hawa washindano na hii ingine, tulikuwa na madaktari wa mitishamba. Anakuambia nenda chukua muarobaini, chemsha vizuri, inatoa malaria. Unanipata vizuri eh? Hiyo ni dawa ya kiasili. Unapata vizuri eh? Nini hapa, enda chuna majani fulani jiwekee hapa. Umenielewa? So mtume wako sasa hivi unasimama hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu ametumwa kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Hakutambui wewe wala mtu yeyote mweusi hamtambui.
tofauti ya mtume ndio nilikuwa nataka kujua tofauti ya Mtume Muhammad na Yesu. Yesu nimepata amezaliwa na Bikira Maria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana hajazaliwa na binadamu.
Kabisa. Amezaliwa na binadamu. Binadamu anaitwa Mariamu. Mariamu hakuamini.
Mwana wa Mungu ndiye aliyenena maneno iliyefanya Yesu akazaliwa. Ni kweli?
Hakuna mwana wa Mungu kwa sababu Mungu
Yaani Mungu ndiye alinena ndio Yesu akazaliwa.
Mungu hana mtoto. Mungu ni lam yalid wa lam yulad.
Muhammad naye amezaliwa na mama na baba. Si umesema hivyo?
Amezaliwa na baba na mama.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka kujua tofauti. Sasa nimejua tofauti ya Muhammad na Yesu.
Asante sana.
Na nikajua kwamba kuna kabila 12 ambazo Yesu aliachiliwa kwazo. Ila sisi hatupo pale.
Tuko pale.
Sasa si nimeelewa. Si nimejibika?
Umejibika, lakini kabla hujajibika na nini moja, kwa sababu mtume swali yako umejibika.
Swali langu nimejibika.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimi kuzaliwa na watu wote duniani ni mpango wa Mungu. Hakuna mtu anayezaa kwa uwezo wake. Kila mtu anazaliwa kwa uwezo wa Mungu. 42 49 Qur'an. Hebu sikia, alafu huyu aulize swali moja.
42 49.
42 49, alafu mimi na swali mbili kwako.
Haya, safi. 49 hii hapa inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi. Tulia, achana naye kidogo, atapata nafasi. Sikiza hii aya ya Qur'an.
Haya, anaumba apendavyo,
Yaani Mungu anaumba apendavyo. Mungu hazai, Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Sisi ni viumbe wa Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu. Mungu hazai wala hakuzaliwa.
anampa watoto wa kike, anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Si unasikia ali tulia iwe muadhara moja. Yaani anampa mtakaye watoto wa kiume na anampa mtakaye watoto wa kike. Wewe ukienda na bwanako, labda mnakisia mnataka kijana, lakini mnapata wasichana kwa sababu anayepanga ni Mungu, sio nyinyi. Nyinyi kazi yenu mmemaliza, mnagojea Mungu apange.
Aiwa.
Unanipata vizuri eh?
Na bila yeye haiwezi kuwa.
So bila Mungu haiwezi kwenda. Sawa. Wewe unafuata Biblia
Nafuata Biblia maanake ndio nililelewa kwayo.
na unaiamini Biblia vizuri.
Naiamini.
Ikisema kitu utaamini.
Naamini.
11:5 wa Korinto wa kwanza.
Haya, Wakorintho wa kwanza
Wacha tuone kama anaiamini hii Biblia. Unajua watu wengi hawaamini hii Biblia. 11 5.
11:5, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza ndio hii First Corinthians 11:5.
11:5 inasema bali kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke asalipo au unapohutubu kama saa hii tunaongea tunahutubu
au anapohutubu bila kufunika kichwa,
bila kufunika nini?
yuaibisha kichwa chake.
Allah, Biblia inasema lazima ufunike nini?
Kichwa kama huyu.
Kama nani? So mwanamke lazima avae vizuri.
Vae vizuri.
Haya, tumalizie. Haya, tumalizie tu kwa maana ni sawa sana yule aliye.
Goja kidogo. Wachana naye, goja kidogo.
Kuna vita tuende.
Hakuna kitu. Iko sawa sawa, kila kitu iko sawa. Ali, sitaki mjadala ingine hapo. Kama kuna mtu ana swali na anajiamini ni kidume, akuje hapa. Wale wanaongea kando ni wanawake. Unakuja hapa unauliza swali yako. Mwanaume ananyamaza, sio kama mwanamke unaongea ongea huko nyuma, unakaa hapo. Mimi nadili na nyinyi nyote ama nini?
Alafu nafanya mambo taratibu tu.
Unaelewa vizuri. Kuvaa vizuri kwa mwanamke ni faida yake. Nanipata vizuri kwa sababu mwanamke akivaa vizuri haonekani uchi wake, uchi wake unafaa kuonwa na bwanake.
Hiyo.
Nanipata vizuri eh?
Kwa sababu nyinyi ni mapambo zetu.
Kwa sababu nyinyi, wewe unakuwa ni mapambo ya mume wako, sio mapambo ya kila mtu. Nanipata vizuri? 2:8 Timotheo.
Kwani umefuka tungeendelea?
2:8.
Endelea.
Haya.
Anataka endelee, usikie. Mwanamke tumeambiwa afunike kichwa. Malizia.
Inazidi na kusema hapa hapa 2:5.
2:5. Yuaibisha kichwa chake.
Yuaibisha kichwa chake, bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Na sawa, unasikia? So ni afadhali uende unyoe tu. Inasema ni sawa sawa na ule aliyenyolewa.
Kujibu kidogo, lakini nafikiria kwa maneno mnayotupa.
Boss, wewe si ni mwanaume. Usikuwe kama mwanamke. Acha nene. Usiwe kama mwanamke. Ngoja tumalize.
Wanawake ndio wanaambiwa wafunike.
Kama uko na swali utakuja uulize. Na sijui kwa nini unakeleka wanawake wakiambiwa wavae vizuri, ama wewe unapenda wakae uchi.
Sawa.
Sasa wewe tulia, nimalizane na huyu, utakuja uulize swali yake. Hapa uwanga tuna utaratibu na huwa ni watu wazima wako hapa.
Ya.
Sasa tulia. Utakuja kwani huyu si binadamu? Mbona mna madharau hivyo? Umepata mtu anaongea mama, kwani kwa Ukristo unafundishwa madharau hivyo? Umepata mama anaongea, badala kwanza uache amalize, alafu uulize swali, unamdharau.
Tumeharibu muda mwingi.
Usimdharau eh. Unatufunzaje?
Okay, kulingana na taratibu za Biblia, kulingana na vile tumefunzwa, ukifika tuseme kama vile mnaenda mosiki, kuna vile huwezi enda vile umevaa, si ndio?
Naam. Naam. Mimi naruhusiwa kwenda hivi kwa sababu wanaume hata sasa nimetoka msikiti, lakini mwanamke
Hata sasa
Sisi kwetu ufai kuingia kanisa bila kitambaa ama kujifunga, na ufai kwenda maombi kama hujajifunika kitambaa.
Oh, so nyinyi ni kwa kanisa, lakini ukitoka unaweza tembea kifua wazi, mgongo wazi.
Sasa iko hivyo, sio kifua. Sasa hii niko kifua,
Sio wewe nauliza, yani unaweza tembea kichwa iko wazi, unaweza tembea huko nje.
naweza tembea nikiwa hivyo.
So Mungu hayuko huko nje, ako kwa kanisa.
Mungu ako kila pahali.
Kama Mungu yuko kila mahali, si unafaa unajistiri kila mahali?
Kama tunahubiri Mungu mmoja, ile kitu ya maana na ile kitu sawa, tunahubiri Mungu mmoja.
Kama ni Mungu mmoja.
Tofauti ni vile wanadamu wamezoea tabia. Usiniambie hata kwenu ninyi wote mko sawa.
Kuna wale pia wafikii taratibu za Korani, ni ukweli?
Hiyo takuja because mimi kabisa wala si hukumu, mimi naongea mambo ya dressing code.
Kwa hivyo hiyo ni hukumu ambayo tutapewa na Mwenyezi Mungu sisi wote. Kwa hivyo
Kwa mfano sisi Waislamu dressing code, mwanamke hata akitoka kwa nyumba lazima avae hivyo.
Amri. Hiyo ni amri.
Haiwi ati lazima ati akienda tu kwa msikiti ama nini.
Sheria.
Sasa wewe umeniambia ni ukiingia kwa kanisa ndio umewekewa hiyo sheria.
najifunza hivyo, yes.
Maanake inaonekana kwa kanisa ndio tu kuna hiyo sheria, lakini nje ya kanisa hakuna hiyo sheria. Maanake ni kama hii sheria ina cover just a single area, haikavi kitu yote, kwa sababu ukitoka nje inafaa.
No. Biblia ni kubwa, hujamaliza kusoma.
Ndio naenda ingine nisome 2:8 Timotheo.
Unasoma zenye unajua, kuna zingine bado hujui.
Haya.
Ngoja kwanza, na nilikuwa nataka hivi, hebu nipe dressing code ya Mkristo ni gani? Imeandikwa wapi dressing code ya mwanamke Mkristo? Anafaa avae namna gani?
Unafaa uvae nguo mrefu.
Na yako sio mrefu, so kumbe wewe sio Mkristo.
Yangu ni mrefu.
Hii sio mrefu. Si wewe ndio umetuambia?
Naruhusiwa kila kitu.
Nauliza swali ndogo, dressing code.
Sikiza. Hapa naona hatupigani. Kama ni vita mi natoka.
Sio kupigana, mimi nakuelewa vizuri.
Sawa sawa. Hebu mwambie, hata mimi unajua sipendi hiyo.
Kidogo kama hamwezi vumilia, hatuja kuandikia barua, sawa? So naongea na dada, unakuja unarukia ndani. Mimi sijajua akhlaki na kuanga wapi. Kuna tabia, goja mjadala ni watu wawili wamalize. Hata huyo alikuja kitambo sana, sawa? Mimi nimeuliza dada in a humble way, anipe dressing code ya mwanamke Mkristo. Wewe ni mwanamke? Wewe ni mwanamke kwanza. Sasa wacha anipatie. Nimemwambia afunike nywele. Kama wewe unataka kuona nywele za wanawake utaenda uone. So wacha nimalizane naye, na huyu ako na Biblia yake anataka kuuliza swali. Haya, ukitaka unaweza weka mkutano yako pale, hatuja kuzuia.
Hatupigani. Kama ni vita mtuambie tuende.
Haya, kabisa. Hakuna, ni hawa wamenishangaza, wamekuja nini?
Hadi wewe unafaa kujibu watu vizuri.
Si umeniuliza swali nikakujibu.
Hawapigani hapa.
Una swali lingine?
Ai. Ebu ongea na yeye kwanza.
Una swali lingine? Haya, sawa.
Mbona
Haya, uliza swali. Uliza. Unajua kidogo kuna mtu amekuja kufanya nini yake. Au sawa, elewa. Kumbe hata Wakristo wanakuelewa, ni ubishi. Na nataka kuja Jatelo. Tunataka watu wasomi kama akina Jatelo. Watu wasomi ambao wanaweza kuwa nini? Sio mtu ambaye yeye labda anachunga chakula yake na nini. Na hatuna time ya kubishana.
lakini kuna tofauti ya Wakristo na Waislamu.
Jatelo na kuona vizuri sana. Tofauti iko sana. Haya, angalia, unaweza mchukua ukafanya basi mkutano pale nyuma. Haya, uliza swali.
Nami nilikuja hapa kitambo.
Na wewe pia ulikuja. Awacha ulize mmoja alafu naja kwako. Sawa, haya uliza.
Sisi Wakristo tunaulizia mbona amuli nini Waislamu amuli nini nguruwe?
Haya, uliza. Naam. Asante. Sasa unaona ameuliza swali nzuri. Kwa nini Waislamu atulia? Alafu mtu mmoja akiuliza ili tuelewane, gojeni kwanza tumjibu, alafu mwingine akitaka atajibiwa. Ameuliza kwa nini hatukuli nguruwe? Kwa sababu kuna watu wana propaganda nguruwe ilikula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hatukuli. Hizi ni propaganda zimejaa, sisi tunazijua. Kwa nini hatukuli nguruwe? Qur'ani 6:145 muonyeshe. Kwa nini hatukuli 6:145 Qur'ani. Alafu nitakuja kwa Biblia pia uone.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa, yani kilichokatazwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe.
Hey. Unasikia, tumekatazwa hizi vitu, tumekatazwa kula damu. Damu ni mutura, unaona?
Kwa Biblia imekatazwa.
Sasa wacha kwanza nimalizane na ameuliza kwa sababu hajaifunzwa. I don't know mnatakaje. Sasa huyo ameuliza, mumeinterfere. Unajua hapa kuna vikundi mbili, hapa kuna vikundi mbili. Kuna wale ambao hawataki ukweli ujulikane na kuna wale wanataka wajue ukweli. Huyu ameuliza in a humble way. Kwa nini nyinyi Waislamu hamkuli nguruwe? Sijamaliza hata kusoma, msaanza kumunini. Siwache kwanza nimalize hii. Haya, rudia 6
Haya, inasema, sema, sioni katika niliyofunuliwa mimi niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa, yani kilichokatazwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni mzoga.
Mzoga ni mnyama aliyekufa bila kujua nini kilichosababisha ule mnyama akufe. Waislamu tunaambiwa usikule. Ukipata mbuzi wako amekufa usikule. Ukachinja ukakula. Lazima uchinje akiwa mzima. Haya.
Kwanza hapa watu wanakula mbuzi zimegongwa na treni.
Zimegongwa na gari na imekufa. Labda uiwahi kabla haijakufa. Kama imegongwa na gari kabla haijakufa ndio uchinje, lakini ukipata isaa kufa usikule.
So tuseme kama train imeigonga ukiiona hapo hapo ikufia hapo.
Kabla haijakufa unakata kishingo.
Hapo hapo.
Kama imekufa usikule. Hiyo ikikufa inaingia ni mzoga hiyo.
Haya, inazidi na kusema au damu inayomwagika.
Sikiza, au damu inayomwagika, yani maanake tumekatazwa kula kama mitura. Unaona, mitura ni ile unaweka damu ndani, hiyo hatuchukui sawa eh? Haya, malizia baba.
Haya, inazidi na kusema inayomwagika au nyama ya nguruwe.
Unasikia, au nyama ya nguruwe. Yani nguruwe sisi tumekatazwa kwa sababu nguruwe ina matatizo mengi sana, na Mungu ndiye ameumba nguruwe, anatuambia nyinyi msile nguruwe. Ni Mungu ndiye anasema, sio sisi. Hii ni Qur'ani, si umeona ni Qur'ani imeandikwa msile nguruwe.
Na pia inamaliza kusema kwani hivyo ni uchafu.
Malizia. Si unasikia Qur'ani inasema, acha mimi najua watu nimedili nao kabisa kama hawa. Nguruwe inasema, Qur'ani inasema hiyo kula nguruwe ni uchafu. So Qur'ani ndio imesema funga Qur'ani, funga Qur'ani vizuri, fungua Biblia.
Haya, Biblia tunayo.
11:7 Walawi. Biblia nayo inasemaje? Mtu ale nguruwe ama asile nguruwe?
Haya, kitabu.
Sikiza nayo nini Biblia inasemaje?
Yaani sisi hatupendi kuongea tu mpaka ushahidi.
Sio kuongea, vitu viko. 11:7 muonyeshe kabisa.
Hii hapa inasema na nguruwe, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato.
Tena imeanza na nguruwe. Kwa sababu nguruwe ana zile kwato katika miguu yake.
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Yaani nguruwe miguu yake imepasuka katikati.
lakini hacheui.
Lakini nguruwe haina kitu inaitwa chewing cud. Yaani nguruwe kwa Kikuyu tunasemanga desokagie ithagumia. Na nipata vizuri, haina kitu inaitwa chewing cud. Kwa wazungu wanasema Yeye nguruwe, Biblia inasema yeye nguruwe ni najis kwenu, ni kitu ambayo ina uchafu kwenu.
Yeye ni najisi kwenu,
Malizia.
msiile nyama yao, msiile nyama yao,
Rudia. So Biblia ndio inasema watu wasikule nyama ya nini?
Ya nguruwe.
Na unapata mtu ambaye anasema yeye ni Mkristo, kama mwingine hapa ananiambia ni tamu, na yeye ni Mkristo na anakula nini?
Nguruwe.
Maana yake haiamini nini?
Biblia.
Biblia. Kwa sababu Biblia imesema usikule nguruwe. Malizia chini.
msiile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
Naam.
Hao ni najisi kwenu.
Tena inasemekana msiguze hata msoga ya nguruwe. Yaani kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe, anachukua mfupa ya nguruwe anaweka kwa nyumba, anasema ati mchawi hawezi kuingia kwa sababu nguruwe inamkinga. Wewe unakingwa na Mungu ama unakingwa na nguruwe? Unakingwa na Mungu, sio nguruwe. So tunakataa kula nguruwe kwa sababu ni amri ya Mungu. Kwa Qur'ani Mungu amesema tusikule nguruwe, kwa Biblia Mungu amesema tusikule nguruwe. That's why hatukuli nguruwe. Una swali lingine?
Sina swali.
Asante. Goja utauliza. Utauliza.
Kwa nini kwa msikiti hamwabudu?
Haya. Goja kwanza.
Mkienda kwa msikiti hamwabudu, sisi tunaabudu.
Utakuja. Wanakuita nani?
Florence. Florence.
Florence eh? Asante. Swali yako ya leo Florence.
Kwa nini mkienda kwa msikiti nyinyi hamuimbi, yani kuabudu, sisi tunaabudu. Tunapiga kelele, tunaomba. Sasa.
Anasema kwa nini sisi Waislamu hatuimbi katika msikiti? Ni kwa sababu katika Uislamu hakuna mahali tumeruhusiwa kuimba. Kwa sababu sisi Waislamu huwa tunafuata vitabu vinavyosema. Sisi hatufuati mambo ya kichwa. Katika Qur'ani, katika ibada tunaambiwaje? Qur'ani 22:77.
Haya, 22
77. Sisi hakuna mahali tumeamrishwa tuimbe. Kama ningepatikana tungeimba. Kwanza mimi ningekuwa na base nzuri sana. Unaona eh? Alafu tungetafuta wasichana warembo warembo wale wetu tuweke pale mbele. Unaona? Wakienda hivi tunatumbuiza. Unaona eh? Lakini sisi hatujalazimishwa wala hatujaamrishwa katika Qur'ani 22:77 Qur'ani. Sikiza inatuambiaje?
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi mlioamini, salini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu au kufuzu.
Unasikia sisi tunaambiwa tukiingia kwa sala tuna rukuu namna hivi, Allahu Akbar. Unaona, tuna rukuu namna hivi, alafu tunasujudu, tunapeleka kichwa yetu chini, tunamwabudu Mola wetu, tunatoka hapo tunaelekea nyumbani. Ndio unaona ibada ya Waislamu inachukua almost 5 minutes peke yake.
Naabudu asubuhi saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2 ya usiku. Haichukui muda mrefu, dakika kidogo unaenda kutafuta riziki yako, kwa sababu lazima ufanye kazi, utafutie watoto na ufanye mambo yako. So ibada yetu ni wepesi, na ukienda kwa msikiti hakuna mchango unaitishwa na shekhe atilete sadaka hapa, hakuna, kwa sababu anajua sadaka inapelekewa maskini. Na mimi nimefurahi sana kwa serikali kusema itaregulate na watu wao wanapeleka return, wanaokota pesa ngapi ndio serikali ikate ushuru hapo. Kwa msikiti hakuna return tutapeleka, kwa sababu hakuna michango inafanywa kwa msikiti. Tukitaka kujenga msikiti tunaendea tajiri mwenye uwezo, tunamwambia jenga hii nyumba ni ya Mungu, anajenga. Inaisha, tunaendelea na maisha yetu. Naona msikiti inabaki ni ya community, sio mahali ya kuibia watu unone wewe wengine wakonde. Sadaka unapelekea maskini huko nyumbani, mtu ambaye unajua ni maskini anajisaidia, anaendelea. Leta swali lingine. Hauna swali. Huyu kijana alikuja mapema. Nakuja kwako, nakuja kwako. Huyu amekuja. Huyu amekuja. Jatelo aulize moja. Acha huyu amekaa sana pale. Tusimwache akaona kama tunamlenga. Wanakuita nani?
Na hatuna ubaya.
Wanaita Victor.
Victor, asante sana. Mimi naitwa Salim. Na swali yako ya leo?
Swali yangu ilikuwa ni juu ya umesema nguruwe nyinyi hamkuli kwa sababu haicheui na imekatazwa.
Naam.
Yes, Biblia inasema ama hata kwa Korani yenyewe inasema usitoe kile ambacho kimeumbwa na Mungu hakina makosa. Hakina kosa, si ni kweli?
Ungetufungulia tu
Uliza swali yako manake sijaiona kwa Qur'ani, kwa sababu sisi tunafuata yale Mungu amesema. Mungu ndiye amesema msikule nguruwe. So we cannot go and question God. Mungu ndiye amesema usikule nguruwe. The same same God ambayo sheria zake zinafuatwa. So akisema sisi ni kutii na kuamini.
Sami'na wa ata'na.
Hiyo ilikuwa ni zile rules zilikuwa zimepewa katika Agano ya Kale kuwa Waisraeli wasile hizo wasile, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa wakati Yesu alikuja Agano Jipya ikasema yote imeidhinishwa kuwa huru, yani yote imeondolewa katika kitabu ya
Naam. Naam. Oh, so nyinyi Acha malize tu hii.
the book of Matthew, Corinthians yote na, lakini chukua Mathayo 14.
14 ngapi?
Matthew 14
14 ngapi?
14 14 14
14 14 14.
14 14.
Haraka haraka baba.
Haya, 14 14 hii hapa.
Naam.
14 14 inasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu. Oh.
Goja kwanza kabla unafikiria, manake mimi sikuwa na nilikuwa nataka usome. Goja ni anaongea, goja ni amalize. Wewe umesema Yesu alikuja akaondoa zile sheria.
Imeondolewa.
Hebu tumuulize Yesu. Yesu ulikuja kuondoa sheria 5:17 kitabu cha Mathayo.
Ninayo.
Wewe ukinipatia mahali moja Yesu aliondoa hizo sheria, itakuwa hizo sheria sio za Mungu. Sikiza Yesu anasemaje 5:17 Mathayo.
Yesu mwenyewe anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Bali Yesu anasema sijakuja kuondoa, nimekuja
Kutimilisha.
Kutimiliza.
kutimiliza. Maana yake nini? Malizia.
Kwa maana amin nawaambia,
Yesu anasema ni kitu ya ukweli, mimi nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
hizi mbingu wakati zitaondoka
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
haitafanyaje? Malizia. So Yesu anasema hii Taurati mnaokataa kufuata sheria yake, yodi moja wala nukta moja haitaondoka mpaka yote yatimi.
Yatimie.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu hawezi kuenda kustaki watu kwa Mungu. Kunaye anastaki watu kwa Mungu. Ni nani anayestaki watu kwa Mungu? 5:45 kitabu cha Yohana.
Ninayo Yohana eh?
Mathayo
Oh, haya.
5:45.
Mathayo eh?
Haraka haraka baba.
Is it Yohana?
Mathayo.
Soma Mathayo ama Yohana.
Niangalie Mathayo 5:45. Namalizana hii.
Haya.
Maanake huyu anasema Yesu ameondoa. Yesu hajaondoa. Na ndio unaona sheria ya Musa na sheria sio ya Musa, ni ya Mungu. Inasema lazima uwe na Mungu mmoja peke yake.
Yohana 5:45 hii hapa.
5:45. Haraka haraka Yohana.
Inasema hivi, Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Yesu anasema usidhani ya kuwa yeye anaweza kustaki kwa Mungu.
Yuko anayewashtaki.
Kuna yule anayetustaki kwa Mungu ni nani?
Ndiye Musa.
Malizia, kwa nini
Mnayemtumaini nyinyi. Kwa maana kama mngalimjua, mngelimwamini Musa,
kama tungemwamini Musa, Mungemwamini Yesu.
mngeniamini mimi.
Sikiza, kwa sababu ukiamini sheria zote za Musa zimetoka kwa Mungu, utaamini Yesu. Lakini wewe unataka sheria za Musa zikae kando, wewe uamini za Yesu uingie peponi. Yesu anakuambia hapana, lazima mpaka za Musa. Kwa nini? Mhubiri 1:9, namalizia Mhubiri 1:9. Hauwezi kata sheria za Mungu nusu nusu. Lazima uamini zote sheria za Mungu. Wewe utakataje 1:9 Mhubiri?
Inasema yaliyokuwako,
Mungu anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka Malizia.
ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Sikiza, Mungu anasema hakuna jambo jipya. Musa alisema Mungu ni moja, itabaki hiyo mpaka milele. Musa alisema heshimu babako na mamako, itabaki hiyo mpaka milele. Yesu hawezi ondoa, lakini mvua unaona inakuja. Sasa sijui kesho utakuwa, kesho niko ukuje, utauliza kesho kama utakuwa na.